Game mbili zilizosalia basi, pasipo kuangalia mwingine atafanya nini. Kama tutafeli kushinda game mbili zilizosalia, basi baada ya hapo sasa ndo tuanze kuomba dua wenzetu wametokeaje. Lakini sisi tukishashinda hatutajalisha mwingine, hata ngine akishinda mechi zake zingine, lakini kama sisi tutashinda mechi zetu mbili tutakuwa tumefeli.
Pengine rotation ya kikosi ndio inatuathiri leo tumepata matokeo haya.
Kikosi nafikiri kikosi hichi kilikuwa bora sana, tofauti na kikosi cha mara ya kwanza kilichoitwa. Namna ambavyo kikosi kilivyotangazwa, hakuna mtu alikuwa na wasiwasi. Kikosi ambacho kimeanza leo, hakuna mtu ambaye alikuwa na wasiwasi. Hata wewe nikikwambia sasa hivi kikosi kilichoanza unamtoa yupi na yupi aanze, nafikiri unaweza kukosa jibu nani angeweza kuanza. Kwa hiyo kikosi nafikiri kilikuwa bora. Mimi nafikiri kikubwa tuseme ni timu imefungwa na sisi na si kuona nani kakosea, kwa sababu leo hii unaweza ukamlaumu kocha Morocco, lakini huyu Morocco ndo ametoka kushinda na Guinea ugenini. Morocco ndo huyu kampiga Zambia ugenini. Hatutakiwi kuwa vigeugeu, tuamini tu ni game, tuheshimu pia Kongo kwamba Kongo ni timu ni bora zaidi yetu. Tungekuwa tumefungwa na timu ambayo ni dhaifu, tungesema why tumefungwa nyumbani.
Kiitikia tunaelekea kwenye michezo miwili iliyoweza kusalia. Kipi kama wewe unakitazama kinapaswa kuongezwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania ili kuweza kupata ushindi, maana ni mchezo ambao unahitaji alama tatu yote?
Mimi nafikiri zaidi ni wachezaji kuandaliwa kisaikolojia, kwa sababu mimi ninachokiona timu ya taifa kwa hivi karibuni imekuwa ikicheza vizuri ugenini kuliko kucheza vizuri nyumbani. Ukiangalia mechi nyingi ambazo tunaziona ni rahisi nyumbani, tumekuwa sometimes tukifungwa au kupata sare. Ukiangalia msimu uliopita ambapo tulifungwa hapa na Algeria nyumbani, tukaenda tukatoa sare ugenini, tukawafunga Uganda ugenini, wakaja wakatufunga hapa nyumbani. Niangalia msimu huu tumetoka sare na timu ambayo ni size yetu kabisa Ethiopia hapa, tumeenda kuifunga timu ngumu ya Guinea ugenini. Kwa hiyo nafikiri ni kuona kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia, kuona kuna umuhimu wa kutumia nafasi ama home ground vizuri kuliko ugenini, kwa sababu mechi ya mwisho sisi tunacheza na Guinea hapa nyumbani, ambapo tumekuwa hatupati matokeo mara kwa mara mazuri, na ni mechi ambayo kwetu afe kipa afe beki, tunasema.